Anasema hivi, umeenda kuposa mke mukakubaliana, halafu ukatoa posa, ghafla akaghairi ruhusa kudai pesa yako. Ni yule yule Hamisi na Mamba akiwa Changarawe Village.
Sasa hiyo posa uliotoa ni mahari au ni kitu gani? Sababu kama ni mahari, mahari inarudishwa, haina utata. Ukitoa mahari, ndoa imekataliwa, ni lazima ulipwe. Na kama ulipwi basi uende hata ukashtaki kwa kazi, mahakamani, polisi, lazima hela yako urudishiwe kwa sababu ni makubaliano. Lakini kama mlihongana tu, maana kuna hela zingine ni hongo tu zinatolewa, ndio hizo kinyama kinona, behobeho, kisambula ndevu, sijui hela ya barua, sijui ulimuonaonaje, sijui nani kakwambia hapa kuna mchumba. Haya mambo hayapo kwenye Uislamu, lakini ile sheria iliyowekwa na Uislamu ya kuwapa mahari, kama ndoa imekataliwa, mahari ulikishalipa, lazima urudishiwe mahari yako. Ndio sheria ya Kiislamu inavyo.